Taifa la Tanzania lina kesi nyingi sana ambazo zinapita mahakamani na kutolewa hukumu, lakini kesi ya mnamo mwaka 1979 ndiyo kesi iliyolitikisa taifa, kesi ya Doris Liundi yenye hukumu ya kifo kwa kunyongwa. Mwanafamilia wa Salamu TV, karibu sana na nikusihi uweze kutega sikio lako kwenda kujua kesi hii chanzo chake kilikuwa ni nini na hatima yake ilikuwaje. Mimi ni Salam Simon. Ilikuwa ni majira ya asubuhi mnamo Februari 21 mwaka 1978. Hii ni baada ya mwanamke huyu kuambiwa na mumewe wakati anaenda kazini kwamba akirudi asimkute hapo nyumbani kwake, na kama akimkuta atamtoa hapo nyumbani kwake akiwa uchi. Alikuwa na watoto wao wanne hapo nyumbani kwake. Baada ya mumewe kuondoka, na yeye aliondoka na gari lake kuelekea mjini, ambapo alinunua chupa kadhaa za sumu ya kuulia wadudu. Na alipofika nyumbani kwake, aliwaita watoto wake wote wanne chumbani kwake na kujifungia nao ndani. Kisha akawaambia, "Wanangu, tunaondoka." Watoto wale walimuuliza mama yao, "Mama, tunakwenda wapi?" Yeye akawajibu, "Tunasafiri wanangu, lakini huko tunakokwenda hatupajui." Aliwabusu watoto wale na wao wakambusu mama yao, na kisha wakapeana mikono kama ishara ya kutakiana safari njema. Baada ya tukio hilo, aliwapa kila mmoja kikombe chenye mchanganyiko wa ile sumu